Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Na kusabahi nikitumai umeshinda vyema, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2020. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu hapa 001 FM Uketo Mwambao, awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Hii leo 001 FM imekuandalia makala maalum ya janga la corona msimu huu wa Ramadhani. Huu hapa ni muktasari tu wa makala hayo.
Ikiwa bado ulimwengu unazidi kujikuna kichwa zaidi katika jitihada za mchwa kuzaa matunda ili kupata tiba ya virusi vya korona, ni wakati mwingine jamii ya Kiislamu wanaanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku Ramadhani ya mwaka huu ikiwa ya kipekee, kwani Waislamu watafunga saumu zao wakiwa katika vita dhidi ya janga la korona. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, na Waislamu duniani kote huutukuza mwezi huu kwa kufunga na kuzidisha ibada nyinginezo kama kusoma kitabu kitakatifu cha Qur'ani, swala za usiku kama vile tarawehe na ibada nyingi nyinginezo katika kutukuza kuzidisha ibada katika mwezi huu. Vilevile maswali yatasalia kwenye vichwa vya waumini hawa wakijiuliza itakuwaje Ramadhani bila tarawih msikitini au swala za Ijumaa na maswali mazito kama haya. Ila lisilobudi hubidi ya historia kuwa Ramadhani ya mwaka 2020 imekuwa Ramadhani ya kipekee kwa Waislamu wakiwa katika vita vya kupambana na janga hili. Niite Mohamed Atib Abdallah, mtayarishi na msimulizi wa makala haya maalum ya Ramadhani ndani ya Corona.
Kumbuka unaweza kupata ukamilifu wa makala haya kupitia mtandao wako wa YouTube at 001 FM. Na kwa kutufungulia taarifa zetu kutoka kaunti ya Nairobi ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake hii leo ameongeza marufuku ya kutoingia na kutotoka nje ya kaunti ya Nairobi, Mombasa, Kwale na Kilifi, pamoja na agizo la kutotoka nje kuanzia saa 1 usiku hadi saa 11 alfajiri kwa siku 21 zaidi.
In accordance to the advice given to me by the National Emergency Response Committee on the coronavirus pandemic, the National Security Council has sanctioned the following additional measures to protect lives and to protect our country. That the cessation of movement into and out of the Nairobi metropolitan area and the counties of Kilifi, Kwale, and Mombasa that are currently in force shall be extended for a further containment period of 21 days. That the nationwide dusk to dawn curfew that is currently in force shall also be extended for a further period of 21 days.
Hata hivyo, Rais Kenyatta amesema kuwa watu 7 zaidi wameambukizwa virusi vya korona na kupelekea ongezeko la idadi hadi 343, 7 kati yao kutoka mji wa Nairobi na mmoja kutoka Mombasa, mmoja kutoka Kiambu. Idadi ya watu waliofariki kutokana na virusi vya korona humu nchini imefikia 14, huku idadi ya waliopona virusi hivyo kufikia sasa ikiwa ni 98. Mikakati zaidi ya kukabiliana na janga la korona yapelekwa katika mitaa ya jiji la Mombasa, kwani wakazi wengi wanadaiwa kupuuza maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya. Salmin Said na taarifa kamili.
Katika siku za hivi karibuni, macho yote imeelekezwa katika kaunti ya Mombasa. Kumekuwa na juhudi nyingi ambazo zimeweza kufanywa katika sehemu mbalimbali kama vile kivuko cha Nyali, maeneo ya feri na sehemu mbalimbali katika kisiwa cha Mombasa. Kulingana na vile visa vimeweza kuripotiwa siku za hivi majuzi, na kufikia sasa zaidi ya visa 70 vimeweza kuripotiwa katika kaunti hii ya Mombasa. Changamoto kubwa imekuwa baadhi ya wakazi wamekuwa hawatilii maanani swala hili, ambapo hapo jana kamishna wa kaunti Gilbert Kitiyo pamoja na gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho wameweza kulalamikia swala hili, kwani wengi wanaona kwamba wanapokuwa mjini wengi utaona wamevaa barakoa, lakini unapokuwa mitaani hali ni ya kawaida, kwani watu hawavai barakoa wala hawadumishi umbali wa mita 1. Nikiripotia 001 FM, naitwa Salmin Said, kaunti ya Mombasa.
Janga la korona linazidi kutatiza shughuli za elimu kote nchini, Kuna haja ya Wizara ya Afya kutafuta mbinu za kuwasaidia wanafunzi walioko mashinani kuendeleza masomo yao. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kilifi anatuhabarisha.
Baadhi ya wazazi katika kaunti ya Kilifi walalamikia Wizara ya Elimu kwa kutojali familia duni ambazo hazina uwezo wa runinga, redio wala simu za kuwasaidia wanao kuendelea na masomo. Wakizungumza na 001 FM, wazazi hao wameomba Wizara ya Elimu kutafuta mbinu mbadala za kuwasaidia wanafunzi kwa jumla bila kuwasaza wale wasiojiweza. Licha ya siku za kufanyia mitihani ya kitaifa kuwa kama ilivyoratibiwa, baadhi ya wanafunzi kutoka kaunti ya Kilifi wameonyesha wasiwasi wao baada ya kuwa nyumbani pasi kuona walimu. Baadhi ya wanafunzi hao wameomba Wizara ya Elimu kuwatafutia suluhu la haraka ili matokeo yasiathirike. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, mimi ni Wilson Sifa.
Kijana mmoja kaunti ya Taita Taveta ashangaza wengi kwa weledi wake wa kuunda vitu tofauti kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Edmund Mwadime anasimulia.
Eneo bunge la Chala, mji wa Taveta, kaunti ya Taita Taveta, unapatana na kijana mpole mwenye miaka 22 tu. Agostino Samanya ana tajriba ya kipekee ya kutengeneza vitu kadhaa kutumia teknolojia. Anafahamika kote jijini Taveta, na kwa mara ya kwanza alipogonga vichwa vya habari alikuwa ametengeneza gari la karne ya 19 ambalo lilijiendesha lenyewe. Alitengeneza tena bomba la takataka la moja kwa moja, roboti ya wazima moto, trekta ya ukulima ambayo hupalilia na kuvuna yenyewe shambani. Wakati ya ugonjwa la corona hakukosa la kufanya. Pindi tu janga hili lilipotangazwa kwa mara ya kwanza nchini Uchina, alikuwa tayari ametengeneza kontrakta ya kuoshea mikono almaarufu automated hand wash dispenser. Semenya ambaye hajaenda chuo kikuu na ambaye baada ya kuhitimu masomo yake ya shule ya upili alikuwa amepata alama ya D, aliingilia ufundi ambapo alistajabisha watu kwa umahiri wake wa kuunda vitu kutumia mikono yake na akili yake tu. Kwa sasa dispensa hiyo inatumika katika zahanati ya Chala katika mji wa Taveta kuoshea mkono wagonjwa wanaokuja na kutoka hospitalini hapo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Na kwenye jukwaa la spoti nampisha Derrick Omondi atujuze yaliyojiri nyanjani.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derrick Omondi.
Na michezoni, klabu za ligi kuu nchini England zimeripotiwa kujipanga kuukataa mpango wa shirikisho la soka Ulaya kwa kutumia mtindo wa kucheza mechi za mtoano kuzipata timu shiriki za ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao. Hii ni kufuatia ligi kusimamishwa kwa sababu ya janga la Corona. Na katika tetesi za soka barani Ulaya, Chelsea wanafuatilia kwa karibu hali ya Pierre-Emerick Aubameyang katika Arsenal wakiwa na matumaini ya kumchukua mshambuliaji huyo wa miaka 30 raia wa Gabon msimu huu. Hii ni baada ya Arsenal kusitisha mazungumzo na wa mkataba mpya na Aubameyang na kuwa wako tayari kuwasikiliza wanaomtaka. Barcelona na Inter Milan pia wako makini na Aubameyang, kwa klabu hizo zikiamini The Gunners watalazimika kumuuza kwa bei ya chini msimu huu. Na kwingineko, PSG wametoa ofa kwa kiungo wakati wa Argentina Angel Di Maria mwenye umri wa miaka 32 arejee katika timu yake ya zamani Manchester United pamoja na winga Mjerumani Julian Draxler kama sehemu ya mpango wa kubadilisha mkataba kwa ajili ya kiungo wakati Mfaransa Paul Pogba. Ni hayo kwa sasa, msikilizaji wangu wa 001 FM Uketo wa Mwambao. Jina langu ni Derrick Omondi.
Kufika hapo sina budi kutia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi siku ya leo. Usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia ukurasa wetu wa Facebook at 001FM. Vilevile unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wetu wa YouTube at 001FM. Sina la ziada kutoka kwangu na kutakia usiku mwema. Jina langu ni Nixon, kusema kwa heri.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.